Tupo kwenye kizazi cha watu ambao ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukajihisi mnyonge, mpweke, maskini ni wewe peke yako. Unaweza kujihisi pengine wewe pekee ndiye una mawazo, lakini wenzako wana furaha, lakini uhalisia uko hivyo. Kizazi chetu ni kizazi ambacho mitandaoni kila mtu ana furaha, kila mtu yuko happy, kila mtu ana maisha mazuri, ila uhalisia ni kwamba watu wengi sana wanasumbuliwa na depression. Nadhani hii ni kutokana na watu wengi ya sasa vijana kuwa na yale matarajio makubwa. Mtu ukiwa na matarajio makubwa sana kwenye kitu chochote kile, alafu ka receive kidogo ya vile ambavyo pengine wewe ulikuwa unataraji, lazima tu utakuwa disappointed, na wengine wanaweza wakapata msongo wa mawazo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuzungukwa na watu wengi ambao ni fake. Right now dunia yetu bana, wale fake friends, fake boyfriends, fake girlfriends, fake partners na watu wengine ambao ni fake wamejaa sana. Yaani mtu unaweza kujihisi uko na rafiki, kumbe rafiki yako ni fake. Mtu unaweza kujihisi uko na mtu, I mean mwenza wako, kumbe mwenza wako ni fake, anakuektia tu. Kwa hiyo hicho pia hupelekea watu kupata depression na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna hii habari ambayo inamuhusu Wema Isaac Abraham Sepetu, kipenzi cha Watanzania, last born wa taifa, akilia taifa zima linalia. Hii amepost kupitia ukurasa wake wa Snapchat kule kwenye mtandao wa Snapchat, akasema kwamba natamani kukata roho nife kabisa. Aisee, sijui kitu gani hasa kimemkuta, wakati juzi tu hapa nimeona akimposti Chibaba akiwa anamwagia masifa kweli kweli. Sasa sijui tena anatamani kufa kwa nini? Hii ndo habari, I mean moja kati ya habari kubwa ambayo imewashtua watu wengi. We maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.